Ukraine na nchi za magharibi zaikosoa mipango ya maeneo manne ya Ukraine kuandaa kura ya maoni kutaka kujiunga na Urusi. Viongozi wa dunia watoa mwito hatua za haraka zichukuliwe kukabiliana na uhaba wa chakula. Na Ethiopia yaikataa ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu uhalifu dhidi ya ubinadamu katika eneo la Tigray. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewapongeza washirika wake nchi za magharibi kwa kulaani mipango ya viongozi wa maeneo manne ya Ukraine kuandaa kura za maoni kujiunga na Urusi. Viongozi wanaoegemea Urusi wa mikoa ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhia wametangaza kura za maoni kujiunga na Urusi zitakazofanyika Septemba 23 hadi 27. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema Ukraine ina haki kuyakomboa maeneo ambayo ni himaya yake na itaendelea kufanya hivyo bila kujali Urusi inachokisema. Mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan amesema Marekani inapinga kura hizo za maoni huku Umoja wa Ulaya na Kanada zikiulaani mpango huo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema umoja huo na nchi zote wanachama hazitayatambua matokeo na watatafakari hatua zaidi dhidi ya Urusi ikiwa kura hizo zitafanyika. Umoja wa Mataifa, New York. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea mjini New York huku viongozi wa dunia wakitoa mwito juhudi za haraka zifanyike kushughulikia ukosefu wa upatikanaji wa chakula wakati hofu ikiongezeka juu ya mavuno mabaya mwaka ujao kutokana na vita nchini Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuna dharura ya kutoa fedha kukabiliana na ukosefu wa upatikanaji wa chakula. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amemkosoa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuivamia Ukraine, akisema hakuna amani kukiwa na njaa na haiwezekani kukabiliana na njaa bila amani. Rais wa Marekani Joe Biden atauhutubia mkutano huo hivi leo ambapo anatarajiwa kutangaza msaada mpya kwa Ukraine.